Mpenzi mtazamaji, baada ya upataji wa azana na mapumziko machache, tumeweza kurejea tena katika kipindi chako cha Meza ya Uongofu, na leo mada tuliyokuwa nayo mezani kwetu ni faida zinazopatikana katika funga ya Ashura, na ukiwa nami mtangazaji wako Haji Kanduru, bila kusahau nikiwa sambamba kabisa na mashekhe Sheikh Swaleh Umar pamoja na Abubakar Suleiman, wao ndio wanaotujuza mengi ambayo tunayasikia. Unaweza ukashiriki nasi kupitia namba za simu ambazo zinapita katika runinga yako au kwa kutuma message kupitia namba hizo ambazo zinapita. Sheikh Swaleh, narudi tena kwako, tulikuwa unatupa kisa kizuri ambacho ni historia ya funga hii ya Ashura, ambayo ilikuwa anatupa kisa cha Nabiyullahi Musa na Firaun.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nikakukatisha kwa ajili ya kuweza kuisikiliza adhana.
Naam.
Tuendelee na hicho kisa ili tuweze kupata faida zaidi.
Kwa hiyo kisa kinaendelea kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qasas aya ya 2 mpaka ya 4. Anasema inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum. Yani katika ile sababu ya kuwagawanya wale alikuwa na maana yake kwamba yeye alikuwa anakusudia kwamba awaue watoto wa kiume, wayastahyi nisaahum, na waache hai watoto wale wa kike. Sasa Mwenyezi Mungu anampa sifa huyo, anasema innahu kana minal mufsidin. Hakika huyu Firauni alikuwa ni miongoni mwa watu waovu sana.
Allah.
Na hichi alichokuwa anakifanya hapa ni kisa ambacho kimetokea huko nyuma kabla Musa hajazaliwa, kwamba alipewa taarifa na moja katika makuhani wake, akaambiwa kwamba katika ufalme wako atakuja kijana ambaye atakuwa ni msumbufu kwako kiasi kwamba anaweza akapoteza hata ufalme wako.
Naam. Ufalme wake.
Kwa hiyo katika karari ambayo ilifanyika katika lile baraza lake la mawaziri, ikaja karari kwamba kila mtoto kiume atakayezaliwa atakuwa anauliwa.
Baraza, naam. Ili asiweze kutoka katika ufalme wake.
Naam. Kwa hiyo ndio Allah anakumbusha. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya ambayo ameyazungumza hapa katika hii, sasa akaleta kitu ambacho yani akaleta kuna yani sema kwamba alipitisha kitu ambacho Firauni hakuhisi wala maadui zake hawakuhisi wala hata wale wapenzi wake na wafuasi wake karibu hawakuhisi.
Hawakuweza kuhisi, naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokifanya katika yani alileta sababu ambayo yeye hakuihisi wala maadui zake hawakuhisi. Sawa, kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfanya mamake Musa akaja akamzaa huyu mtoto ambaye ni Musa. Sawa, alipozaliwa Musa ikawa sasa kwa sababu karari imeshatoka kwamba kila mtoto wa kiume fanyaje?
Achinjwe.
Achinjwe. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mamake Musa kwamba amchukue Musa amtie kwenye sanduku afu kisha alitupe kwenye mto.
Naam.
Sasa alifunge vizuri ile sanduku afu kisha atupe kwenye mto.
Atupe kwenye mto.
Sasa wakati watu wa Firauni walipokuwa wanatembea tembea katika mto, pembeni ya mto, wakaliona sanduku linaelea elea. Kwa hiyo wakalichukua ile sanduku, walipofungua wakalikuta kwamba kuna mtoto. Lakini sasa mtoto ambaye yuko kwenye sanduku ni katika wale ambao wanatakiwa auliwe.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo pakatokea maamuzi kwamba yule mtoto apelekwe nyumbani. Sawa. Lakini sasa wakati kabla yule mtoto hajaokotwa, lakini mamake Musa alikuwa na hofu. Maana sio kawaida umchukue mtoto mdogo ambaye ukamtupe kwenye mto.
Afu kamtupe katika maji baharini.
Sasa Allah akamwondosha wasiwasi, akamwambia wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilaiki, inna radduhu ilaiki. Usihuzunike wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu sisi tutakurudishia wewe. Sawa, wajailuhu mina almursalina. Lakini sisi pia tutamfanya huyu kwamba awe ni miongoni mwa mitume.
Nabiullahi Musa. Naam.
Yaani sio kumuokoa tu, bali tutamfanya awe ni katika mitume.
Katika miongoni mwa mitume. Naam.
Kwa hiyo yule mama akayafanya hayo ambayo yameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanduku likatiwa kwenye maji, likawa linaelea, likaokotwa na watu wa Firauni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, anasema faltaqatahu ala firauna faltaqatahu alu firauna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika hii aya kwamba lile sanduku ambalo ndani yake kuna Nabiiullah Musa wakaliokota wale watu wa Firauni, lakini lengo iwe ni nini?
Kuna mtoto, naam.
Kwamba baadaye awe ni adui yake. Sawa. Kwa hiyo baada ya kuliokota ile sanduku likapelekwa nyumbani. Sawa.
Na hapa anatueleza huyu mwandishi anasema wa fi hadha anna alhadhara la yanfa'u min alqadari, wa fi hadha anna alhadhar la yanfa'u min alqadari, kwamba katika hizi habari ambazo Allah ametueleza hapa inaonyesha wazi kwamba kuweka tahadhari hakuwezi kunufaisha chochote mbele ya nini?
Naam. La yanfa'u min al-qadar. Naam.
Mbele ya qadari. Kwa nini?
Anakumbuka alivyotuambia Sheikh Abubakar kwamba Mungu anapanga kile akitakacho.
Naam, Sheikh Abubakari, Allah kulipe khairi katika hiyo, kwa sababu anasema huyu mwandishi anasema fa inna alladhi khafa minhu fir'auna wa qatala abnaa bani israila liajlihi qayyada Allahu an yashaa fi baiti fir'aun wa tarabba tahta yadihi wa ala nadharihi wa fi kafalatihi.
Shukran, shukran.
Yani pamoja na tahadhari yote ambayo alipewa, ushauri alipewa na wale watu wake na nini, kwamba mtoto wa kiume kama hata chinja, lakini tahadhari haikusaidia kitu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokifanya akamchukua Musa akampeleka nyumbani kwake akamlea. Kwa hiyo tahadhari yake haikusaidia kitu chochote.
Naam, Sheikh Saleh, kwamba tunachotaka sasa make muda nao naona kama unatutupa mkono, hebu yani katika hiyo historia mpaka kuambatanisha na funga ya Ashura kiufupi ni ipi, sehemu gani?
Naam. Na tukifanya kwa ufupi sasa, baada ya Musa kuchukuliwa akapelekwa kwa Firauni akalelewa.
Naam. Naam. Naam.
Katika maisha yake ambayo alikuwa anaelewa kwa Firauni na nini mpaka amekuwa mtu mzima sasa, pakatokezea mzozo wa kutokufahamiana, yani ni nani yuko katika haki na ni nani yuko katika batili.
Kati ya Musa na Firaun.
Naam.
Naam.
Wakati Musa alayhi salamu anatangaza kwamba kuna Mungu ambaye ni tofauti na wewe, Firauni anasema kwamba mimi ndio Mungu. Sawa, mimi ndio Mungu wa juu. Kwa hiyo katika ule mzozo na katika maisha ya Musa alayhi salamu ambapo tunasoma kwamba alifika mahala akatoroka nyumbani, akaenda akakuta watu wawili wanagombana, kwa sababu Musa alikuwa ni mtu wa nguvu, akapiga mtu mmoja ngumi akaanguka chini pale akafa. Unaona? Kwa hiyo katika zile habari ambazo zilipita pita hapo katikati na nini, mpaka Musa alipokuwa na wafuasi wake sasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha sasa aitoke sasa Misri. Maanake sasa kero zilikuwa nyingi hapo, maanake tunazungumzia kwa ufupi, kero zilikuwa ni nyingi mpaka mashindano yalikuwa ni mengi kiasi kwamba Firauni alikusanya.
Naam Shekhe, kwamba tutakuja kwako, hebu lakini tukiwa tunaenda kwa Shekhe Abubakari tena.
Naam, naam.
Abubakar, Shekhe Abubakari, hebu tupe kidogo historia ya kwa nini mpaka sisi Waislamu leo tunakuja tunafunga.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Lakini kifupishe fupishe sababu muda nao unaona unatuacha mkono.
Okay. Kwamba tukizungumzia jambo hili la Ashura limepatikana tukianzia katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam min Makka ila al-Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika hili jambo, hata hili jambo ambalo lilikuwa gumu sana katika zama zile, ukilinganisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Makka ni mji ambao kwanza anaupenda sana, na laiti kama isingekuwa amri ya Allah kumwamrisha kuhama kuelekea Madina, asingekuwa mwenye kuhama na kuuacha mji wake.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Na sisi kawaida binadamu tupo katika jambo hilo. Hata Imam bin Hazm anaisifia hii hijra, anakwambia innaha rihlatun mahfufatun bil makhatir tatiru laha ruus, kwamba ni hijra ambaye ilikuwa imejaa na hatari ambazo vichwa vya watu vilikuwa vinakufa, watu wanakufa. Ukiangalia anakwambia asuyufu tuhasiruhu sallallahu alaihi wasallam walaysa bainahu wa bainaha illa albab, mapanga yameuzunguka nyumba yake, hakuna kinachomlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa tu ule mlango. Kwa hiyo tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapata shida na anapata jinsi gani kwanza kuhama tu kutoka katika nyumba yake ili aweze kufanyeje kwenda pale Madina. Lakini siku zote tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikuwa na ile akida na amnu min Allah, kumtegemea Allah, aliweza kumtegemea Allah na kuweza kusaidiwa.
Sasa ilikuwaje mpaka ikafikia leo sisi tunafunga? Yani kiufupi sana sababu muda naona unaanza kutuacha.
Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta Mayahudi wakifunga hii siku ya Ashura.
Naam. Na Ashura.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutaajab kwamba Mayahudi wanafunga, akawaambia ma hadha?
Sallallahu. Naam.
Mayahudi wakajibu wakakwambia kwamba hadha yaumun salih, hii ni siku njema, ni siku bora kwetu sisi, tunaifunga kwa sababu gani? Najja Allahu Musa ma qaumihi min aduwi llah Firaun, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa mja wake Musa alayhi salam na kaumu yake kutokana na adui wa Allah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa kisa ambacho nilikuwa natupa Sheikh Swaleh.
Aha, kwamba kisa kwamba alicho fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wakasemaje, sisi tunaufunga ta'dhiman lahu, kwamba tunafunga kutokana na kuutukuza umwezi. Lakini Katika riwaya nyingine wanasema kwamba Mwenyezi Musa subhanahu Musa sallallahu alaihi wasallam swamahu shukra lillah, aliifunga hii siku kwa kumshukuru Allah.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo na sisi tunafunga kwa sababu gani? Kwa sababu ya Musa alifunga. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana ahaqu bi Musa minkum, kwamba mimi nina haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi Mayahudi.
Shekhe Abubakari, umetupa historia hiyo mzuri, na Shekhe Swalehe historia ya Nabiyullahi Musa, na hisi hii inabidi tuiandalie kipindi rasmi kuja kumwangalia historia ya Nabiyullahi Musa iliyokuwa mzuri, kwa sababu tumeikatisha hata faida kubwa hatujaweza kuipata.
Naam. Naam.
Kwako nitarudi Sheikh Abubakari katika swala la hijra ambalo umeweza kulizungumzia, lakini kabla sijarudi kwako Sheikh Swaleh, ni ipi hukumu ya funga hii ya Ashura? Hukumu yake ni ipi?
Naam. Hukumu ya funga ya Ashura inaingia katika sunna, kwa sababu kama alivyoeleza Sheikh Abubakari hapa na kama ambavyo mimi nilikuwa naendelea, maana nilikuwa sijafikia mwisho, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina ndo akakuta hao Mayahudi walikuwa wanafunga.
Naingia katika sunna. Naam. Naam. Alayhi salam.
Lakini kule nyuma Musa alayhi salam baada ya kuvushwa na watu wake, kwa sababu walifika kwenye ukingo wa bahari. Sasa wale wafuasi wake ndo akasema basi sasa hapa itakuwaje, manake Firauni sasa na watu wake wanatukaribia na kwa vyovyote lazima watatupata.
Watapata.
Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, akamwambia nyinyi msiwe na wasiwasi kwa sababu Allah yuko pamoja na sisi. Allah akayakausha maji. Kwa hiyo wakapita juu ya maji ambayo tayari yashakauka, wakavuka. Kwa hiyo kwa kitendo kile Musa alayhi salam kwa kuiadhimisha siku ile ya Ashura akawa anafunga. Kwa hiyo hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina akawakuta Mayahudi wanafanyaje?
Sallallahu alayhi wasallam
Wanafunga.
unafunga.
Na kwa mujibu wa hadithi aliyosema Sheikh hapa, kwa hiyo akawakuta wanafunga, akauliza hii ni siku gani?
Sheikh Abubakar,
Akasema hii ni siku ya Ashura ambayo Allah alimuokoa Nabiullahi Musa.
Wallahi Musa.
Lakini katika hadithi nyingine ambayo ameipokea Ibn Abbas, maswahaba kwa sababu Mtume alishaamrisha kwamba wafunge. Kwa hiyo maswahaba sasa katika ile funga ilivyokuwa inaendelea, ikafika mwaka wakasema sasa sisi lakini tunafanana na hawa, hawa sio katika sisi.
Huko tutakuja.
Naam.
Nikitaka tu hukumu yake haswa ni hukumu, afu huko tutakuja hukumu yake ni sunna.
Hukumu ni sunna. Hukumu ni sunna. Naam.
Sheikh Abubakar, lakini kabla sijaja kwako, basi tuweze kupata mapumziko machache, kisha tutaweza kurejea.
No.
Wapenzi watazamaji wa New Africa Swahili, mpaka hapa na kuombeni tuweze kupata mapumziko machache, kisha baada ya mapumziko tutaweza kurejea na kuendelea na kipindi chetu.